Wakizungumza na ITV, wakazi wa mtaa huo wamesema tatizo hilo ni la muda mrefu. Kila mvua inaponyesha maji yanatuama kutokana na njia za maji kuzibwa.
Hili linatuathiri kwa athari kubwa, kwa sababu maji yanapoingia na kutoka inashindikana, kwa sababu mitaro hii baadhi ya sehemu zimezibwa, kwa hiyo maji hayapiti. Kwa maana hiyo sisi tunapata changamoto kule kwetu, maji yanajaa. Alafu isitoshe pia kule tumeinvest, kuna sehemu ambayo tumeweka kiwanda kwa ajili ya kuweka samaki, lakini bahati mbaya kuwa maji yanaingia mpaka ndani. Alafu nyumba ya jirani maji yanaingia mpaka juu. Kila siku ya Mungu wanakuwa wanatoka, wanahama, wanarudi, wanahama.
Hali ni mbaya sana kwa kweli, maana maji yangekea kama ni usiku, ina maana watu wangepata shida, kwa sababu ameingia mpaka vyumba vya watu, magodoro yameloa, vitanda vimeloa, ndio wanatoa vitu nje kama unavyoona.
Hali hii inasababishwa na huu mtaro. Mtaro huu umeanzia huko juu, umeshuka kuja huku chini. Lakini shida kubwa nyingine ni nyuma ya kiwanda, kuna jamaa anafanya kazi ya kuosha magari, ameziba lile eneo, maji haya hayatoki kuelekea eneo husika ili yaweze kutoka. Ndio maana maji haya toka jana yanabakia hapa hapa, hayana sehemu ya kutokea kwenda sehemu nyingine.
Hii hali imewaathiri vipi? Mwenyekiti wa mtaa huo amesema tatizo hilo limeripotiwa manispaa ya Ilala ambapo wameahidi kulifanyia kazi.
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kazi yangu kukusanya kero na kupeleka sehemu husika. Wao wanaponiambia subiri bajeti inapokuja, kwa maana wao watatupatia na barua ya kutuambia kwamba siku fulani tutamleta engineer anakuja kufanya kazi. Kwa hiyo tunasubiri either uchaguzi upite ili waendelee na utaratibu huo, kwa sababu vikao vya sisi bajeti zetu zinatokana na vikao vya madiwani. Kwa sasa hivi inaweza mkurugenzi anashindwa kujibu kwa sababu yeye hana baraza lake la nini la madiwani.